Suali jingine linasema, nimeolewa kwa siri, tulikubaliana na mume wangu. Swali langu, je, akifariki mume nitakuwa na haki kama mke? Wakati hakuna anayejua kwenye familia yake, na huku nilipo ni nchi ya ugenini, na haki ya kukaa eda na haki ya kurithi? Jawabu ni kwamba ikiwa masharti yote ndio ametimiza, kakuoa kwa ruhusa, kwa idhini yako mwenyewe, tabani itakuwa ni idhini yako mwenyewe, na mahari, ndoa imekamilika, wewe una haki zote za ndoa, kila kitu, na amri ya wali imepatikana, basi utakuwa na haki zote za ndoa. Ingawa kuna mambo mengine katika hayo wanakhtalifiana, kama masala ya wali, kuna kauli ya Abu Hanifa yeye kidogo tofauti na wengine, lakini hadithi zimeonyesha hivyo kwamba la nikah illa biwali, hakuna ndoa isipokuwa kwa wali, kwamba wali ni sharti lazima. Kwa hivyo muhimu wewe kwa ndoa yako imethibiti, imeolewa kwa mujibu wa sheria, wewe ni mke wake tayari. Umefanya makosa tu au umefanya makosa kwa kutokui ile ndoa yenu, umefanya kosa la kisuna, ndoa yenu kuificha, ni kwa matatizo ndo kama hayo yanajitokeza, lakini wewe ni mke wake, utakaa eda, utarithi kama kawaida. Sasa cha kufanya hivi sasa hivi ni kwamba huyo bwana kama yuko hai, ni kwamba akiona kwamba hawezi, kama wanavyosema Waswahili, kwenda kupasua bomu haiwezekani, basi atafute mashahidi wawili, mashahidi nini, aende akaandike, muandike na nini katika sehemu za rasmi, mkaandikishe katika sehemu za serikali kwamba wewe ni mke wake, kuwe na vyeti kamili, kila kitu cha kuwepo. Kwa hivyo hiyo itaweza kufanya wewe udhibiti haki yako. Imetokea kama katangulia yeye kabla yako, upate haki yako ya mirathi. Umefahamiana eh? Na ni vyema kwamba awajulishe japo baadhi tu ya watu wake, awajulishe japo si wote, lakini japo baadhi anawaamini wenyewe, awajulishe hicho kitu. Pengine mwenyewe anaogopa huko mizozo ya mke wake huko. Lakini ni mashaka makubwa haya, mtu kwamba hawezi kuoa akajificha ficha, mashaka yake ndio kama haya yanakuja, na yashatokea mengi na tumeshayaona hivi karibuni pia ametokeza mambo kama haya. Ala yati hali kisheria, wewe ni mke wake, kwa kuwa kisheria basi wewe ni mke wake, una haki zote za mirathi na una lazima ukaeda kama atafariki. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.